Mlango 11. Babu man'i dukhuli rijali ala alajnabiyati, mlango unaokusudia kubainisha zuio la kuwazuia wanaume kuingia walipo wanawake baki, wanawake watu kando ambao mtu anaruhusiwa kuwaoa, ndio ajnabiyat. Hadithi ya 11 ni hadithi ya Uqba ibn Amir. Anasema an Uqba ibn Amir, imepokelewa kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu, Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wad-dukhul ala an-nisa'i, na kutahadharisheni enyi Waislamu, wad-dukhul ala an-nisa'i, na tendo la kuingia mahala waliko wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mmoja wa maansari, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, afaraaita alhamwa, unasemaje, hebu tuhabarishe, unaonaje juu ya suala la alhamu? Alham wanataja ahlul ilmi kwamba ni ndugu wa mume, mashemeji hawa. Unaonaje juu ya alhamu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamu almaut, ushemeji ni kifo. Muttafaqun alayhi. Alhamu ameandika alqaribu min az-zawj, ndugu wa mume. Akisema almaut maana yake alhalak waqi'un fil khalwa bihi, maangamivu yanapatikana mwanamke kupwekeka na shemeji yake, kuna maangamivu yanaweza yakapatikana fil khulwati bihi. Kwenye kitabu imeandikwa khulwa na sawa sawa ni khalwa kwa fatha ya kha, khalwa. Iyakum ad-dukhul ala an-nisaa, na kutahadharisheni na suala la kuingia ingia mahala walipo wanawake, kwa maana al-ajnabiyat, wanawake ajnabia, na kupwekeka nao, kwa sababu hatokaa mtu faragha na mwanamke isipokuwa watoto wao watakuwa ni sheitani, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amekataza Bwana Mtume suala hili kwa sababu nafsi ni dhaifu, anasema ahlul ilm, lianna an-nufusa dhaifa, kwa sababu nafsi ni dhaifu, wadawafi ila al-maasi qawiya, na yanayosukuma kunako maasia ni mambo yaliyokuwa na nguvu sana. Tahamaki yakatokea mambo ya haramu aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupwekeka kwa jinsia mbili hizi, mke na mume, hata kama ni shemeji. Kwa hiyo wakija kaka yako, ndugu yako, wewe haupo, msafiri, kaja nyumbani kwako, muda wa kuwa hakuna mtu mwingine ndani humo, basi mwambie akalale guest, ambaye utamlipia. Na wala anayeambiwa hivyo asijisikie vibaya kwamba ndugu yangu imekuwa hayo, mimi nikalale guest, kwani wanifikiriaje? Kwani wanidhaniaje na mke wako? Kwani kutatokea nini? Basi mimi kuanzia leo siji tena nyumbani kwako. Anaweza kukatia maneno kama haya, na haya yashatokea katika baadhi ya maeneo. Mtu akamkata ndugu yake kisa akamwambia mambo haya ya kisheria, bwana, hapo iko peke yake shilingi yako, hakuna mtu mwingine, kwa hiyo mimi siko mpaka nitakaporudi. Mpaka utakaporudi. Kwani wanidhaniaje mimi? Anakudhania vizuri tu, ila hadithi ya Mtume ndio imetupa maelekezo kwamba watu wasipwekeke jinsia ya kiume na jinsia ya kike, hata kama wewe ni ndugu wa mume, kama walivyoulizia hawa masahaba, afaraaita alham, afaraaita alham, akasema alhamu almaut, muttafaqun alayhi. Alhamu ni kifo, alhamu almaut, ushemeji ni kifo. Kwa maana kuchelea jambo la ushemeji, hofu hiyo yatakiwa iwe kubwa zaidi.
Kwa nini? Kwa sababu huyu anaweza kuingia kwa mwanamke kwa kaka yake na akakwekeka naye pasina kukatazwa na jamii. Hii jamii inaonelea kwamba yule ni mke wa kaka yake, kwa hiyo dhana kumdhania vibaya huyu, hiyo haipo kwa kiasi kikubwa. Basi huyu ambaye kwamba hakuna dhana hiyo mbaya dhidi yake, aula bil man'i, kuna haki zaidi azuiliwe min al-ajnabi kuliko mtu kando. Haya wameyataja ahlul ilm, pamoja kwamba na huyo mtu kando sio kama ameruhusiwa. Yani kama kuna wawili, nani akatazwa zaidi? Ni huyu ndugu wa mume.